Kwamba 28 pia ni mbali kulingana na hali hii, lakini kwa sababu aliyotamka huyu ni injinia, tarehe 28 tukubaliana naye.
Baada ya hapa
Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa DC, nikupongeze kwa dhati kabisa.
na Mgunda tukae tuonane baada ya kikao.
Una machungu na Nachingwea kabisa. Una machungu na Nachingwea, lakini pia una machungu na sisi kama wataalamu mbalimbali na viongozi mbalimbali tulioko hapa. Ungeweza tu kusema huko huko kwamba tarehe kadhaa imalizike bila kujua changamoto zetu ni nini. Katika hili mumpigie makofi sana. Kama ningewapata mimi siku mbili tu DC namna hiyo, ningeamua huko huko. Ila kwa sababu kiongozi wetu anataka kushirikisha na ametushirikisha, mimi naamini tuenzi sasa hii namna tulioshirikishwa. Kwa kila mmoja kwa maeneo yale ambayo yamemgusa kwamba yeye inawezekana changamoto kuhusu kuendelea na mradi, basi ajione kama hapa sasa amekuja kupata funzo na somo zuri la kutoka hapa tulipo twende kwao, au sio jamani? Kikao hoi, naeleweka vizuri? Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, Mheshimiwa DC, ndio wakati mwingine hatutakiwi tu wengi kuwa waoga kuzungumza kabisa. Huu ni uoga wa kuzungumza. Hii tutazungumza pekee yako kwa wawili, sizungumzi sasa hizi. La mwisho katika hili, la mwisho kabisa kwa umuhimu, niwapongeze sana kwa ushiriki wa kikao hiki, kwa kila sekta ambayo ilitakiwa kuhudhuria hapa, wote mmehudhuria, nawapongeza sana.
La mwisho kabisa.
Lakini pia nawapongeza kwa mijadala mbalimbali, hamkuweza kuoneana aibu hapa. Mmezungumza kana kwamba tunataka tusonge mbele kwenye halmashauri yetu. Hii nawapongeza sana. Kwa mwisho kabisa niwapongeze waheshimiwa wenyeviti walioshinda uchaguzi wao wa mwaka jana. Hakika kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi imekaa njema, na sisi tuombeeni mwaka huu pia tuvuke salama.
Huwezi kuondoa kwa mkono, ongea kwa mdomo. Leta taarifa kwa viongozi, chukua hatua kama hujasikilizwa huko chini. Usibakie unalalamika, unasubiria vikao kulalamika. Hapana. Vikao hivi tunakuja kujenga mwanzo mwingine, lakini kama kuna malalamiko ambayo yanakwamisha utekelezaji wa kazi zetu, tuna nafasi ya kuonana. Sawa, tuwasiliane, tuonane kama kuna hiki kitu kinakwamisha, tufanye moja mbili tatu. Kwa hiyo nasisitiza sana mashirikiano na mawasiliano. Ngazi ya kijiji, mradi ulipo pale, wewe afisa manunu, afisa nini masuhuli ambaye ni mkuu wa shule au daktari, lazima uwashirikishe wale watu wa pale wajue changamoto zinazoendelea pale. Haiwezekani mwisho diwani anasema mimi napita tu mradi hauendi, napita tu. Kweli jamani, tunapita kama hiyo. Lazima uwashirikishe wale wadau wote wajue tatizo la huu mradi kutokamilika liko ndani ya uwezo wetu au liko nje ya uwezo wetu, ili tuweze kutafuta namna bora ya kutatua. Kwa hiyo mambo mengi mimi nimeyachukua hapa, lakini naomba sasa kwa hatua nzuri tunafikia saa hizi, naomba tushirikiane, bado hatujachelewa, tushirikiane na tuongeze mawasiliano. Lakini la pili, bwana mwenyekiti hapa Mtua amegusia swala ambalo la ununuzi wa klasha. Nikupongeza kwa hilo wazo, lakini tumeshalifanyia kazi na Mungu akipenda, Mheshimiwa Mkwela, wiki ijayo tunafunga klasha ili tuweze kusafirisha mawe na kokoto. Kuna swala amelizungumza pale mafundi wangu. Kwanza mimi mafundi wangu niwapongeze sana. Nilikuona Chilima, nilikuona nani pale katikati na yule Mheshimiwa Mkwela, hao tunafanya kazi kubwa kwenye wilaya yetu. Lazima tuwapongeze. Lakini kuna jambo kubwa wameliongea, sema watu wamekosea kuliwasilisha. Jambo kubwa waliongea, wanataka warasimishwe. Sawa, warasimishwe, wawe rasmi, waweze kukopesheka, waweze kutambulika na taasisi za kifedha, waweze kuaminika. Kwa hiyo mimi nimueleweni. Nitawaiteni, tutakaa, tutatengeneza utaratibu mzuri ili na nyinyi muweze kucompete na wengine, kwa sababu maisha ni ya mashindano, unajua. Usilalamike, unataka ushindane kama Simba vile ubaya ubwela. Unashindana. Sio unalalamika, ukilalamika mbwela ameachwa. Unatakiwa ujijengee uwezo ili uweze kushindana. Kwa mimi nimekueleweni, inatakiwa tuwajengeni uwezo muweze kushindana na wafanyabiashara wengine. Mheshimiwa Mkwela, najua unatoa maelekezo, lakini kwa hii ya mhandisi wangu hapa ya 30 Machi kwa mimi ni no. Februari mradi tukaikamilika. Tukajipange, tubadilishe ratiba zetu, na wahandisi tayari tukae tukaongee. Miradi hii Februari inatakiwa tuikamilishe, kwa sababu changamoto zote almost tunaenda kuzimaliza. Sawa ndugu zangu? Kwa kama kuna mengine ofisi ya mkurugenzi itakuwa iko wazi, tuje tujadiliane, sawa? Tusubiri mambo yameharibika Tukaja kulaumiana kwenye vikao au tukaja kulaumiana kwenye sera za viongozi. Hapana, tuchukue hatua kwa kwenye eneo lake. Kama kuna eneo la kuweka vizuri, tuliweke vizuri. Mheshimiwa Mkuu, naomba kushukuru kwa nafasi hii. Asante.